Mkutano huu una lengo la kueleza umma juu ya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kipindi cha mwaka 2022/23, lakini pamoja na mwenendo wa utekelezaji ambavyo tumejipanga kwa mwaka wa 23/24. Aidha, nitabainisha changamoto kuu za utekelezaji wa mfumo na hatua ambazo bodi imeshachukua na imejipanga kuzichukua ili kutanzua changamoto hizo. Na hii inatokana na malalamiko ambayo tunaendelea kuyasikia pamoja na mambo mazuri ambayo mfumo unaleta. Ndugu wanahabari, kipekee kabisa nianze kumshukuru Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba kuna kuwepo mifumo rasmi ya inayorahisisha ufanyaji biashara wa mazao na bidhaa nyingine hapa nchini ili kuhakikishia wananchi wanaendelea kunufaika na shughuli wanazofanya, hususan wale wanaofanya shughuli za uzalishaji. Lakini vile vile, ndugu zangu, nipende kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Ashatu Kijaji mbunge, waziri wa viwanda na biashara, lakini vile vile Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge, waziri wa kilimo, kwa juhudi zao kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaimarika na hususan kwa wakulima wa Tanzania pamoja na wafanyabiashara wengine wanaoshughulika na bidhaa za kilimo, lakini vile vile na bidhaa za nyingine ambazo sio za kilimo. Ndugu wanahabari, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala inaendelea kuwa na uhamasishaji wa matumizi ya mfumo huu kwa wananchi kwa kutumia njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo, kuwatembelea, kushirikiana nao katika vikao vya wadau, lakini vile vile kusikiliza hoja ambazo wananchi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na utekelezaji wa mfumo. Ninayo furaha kusema kwamba hadi sasa tuna mazao takriban 13 ambayo yanatumia mfumo wa stakabadhi za ghala. Hii ikiwa ni hatua kubwa kutoka mazao machache kama 6-7 ndani ya kipindi cha miaka mitatu iliyopita ambayo ilikuwa inatumika kwenye mfumo huu, na hususan ilikuwa ni maeneo ya kusini tu kwa maana ya Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Lakini hivi sasa tunazungumzia maeneo mengi nchini yanaendelea kutumia mfumo huu kama ambavyo nitaeleza. Na mazao ambayo yapo sasa hivi kwenye mfumo wa stakabadhi ni pamoja na soya, mbaazi, ufuta, dengu, korosho, karanga, mahindi, maharage, muhogo, mchele, mpunga na mtama. Na haya yako katika aina mbili. Yako ambayo yanatunzwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa maana ya waendesha maghala, lakini tuna upande wa pili wa mameneja dhamana ambao hawa wanahusika na upokeaji wa fedha kutoka kwenye mabenki na kuanza kuwalipa wakulima na kutunza mazao yale mpaka yanapopata bei bora zaidi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, katika mwaka huu wa 22/23 jumla ya kilogram milioni 370,766,931 zimeweza kupita katika mfumo. Hizi ni sawa na takriban tani 370,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni wingi wa mazao kiasi gani sasa yamerasimishwa kupita katika mfumo rasmi wa biashara. Lakini hii imeweza kuleta wastani wa thamani ya shilingi bilioni 741.5 kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo kwa haya mazao machache, kwa mfumo huu tuliotumia, tumeona kiasi hiki cha fedha kikiwafikia. Hapa nimechukua wastani wa shilingi 2000 kwa sababu katika msimu huu kwa wastani bei nyingi zimekuwa zikiwa kati ya 2000 mpaka 4000 hapo kati. Kwa hiyo tukichukua kwa wastani wa shilingi 2000 unapata takriban bilioni 741.5 zikiwa zimekwenda kwa wakulima. Hii ni tija kubwa. Ni tija kubwa kwa sababu ya urasimishaji wa mfumo huu. Lakini vile vile sio tu wakulima wamenufaika, lakini halmashauri zetu ambazo zina jukumu la kusimamia utendaji wa shughuli mbalimbali katika maeneo ya halmashauri ambako wakulima hawa ndiko waliko, imeweza kutengeneza takriban shilingi bilioni 22.2 kwa maana ya makusanyo ambayo yanatokana na kodi ya cess ambayo ni 3% ya bei. Kwa hiyo unaona mfumo unawezesha bei nzuri kupatikana. Bei nzuri ikipatikana ina maana na kiwango cha cess kinachokwenda kwenye halmashauri pia kinakuwa kikubwa zaidi. Lakini jambo la muhimu ni kwamba sasa ukusanyaji wa fedha hizi umekuwa ni rahisi.
Kuanzia kwa mkulima mwenyewe, mfanya biashara ambaye anakuwa amelipa fedha zake, ana uhakika wa kupata mazao yake, lakini vile vile halmashauri hazipati tena shughuli mbalimbali, jitihada za kuzitafuta fedha hizi zinapatikana kwa utaratibu ambao ni rasmi. Kama nilivyosema kwamba tuna aina mbili, tunayo waendesha maghala, lakini vile vile tuna meneja dhamana. Tumeendelea kushuhudia ongezeko kubwa sana la mazao yakiingizwa kwenye mfumo kwa sababu ya wataalamu hawa. Tunakuwa na waendesha ghala, idadi yao inazidi kuongezeka na tunapata idadi ambayo inaridhisha kwa kweli kuweza kusimamia maghala haya. Lakini pia nipende kusema kwamba tumeendelea kushuhudia kuimarika kwa utendaji kazi wao. Huko nyuma waendesha ghala wengi wamekuwa wakilaumiwa kwamba walikuwa wanasababisha hasara, walikuwa wanasababisha uharibifu wa mazao, lakini kwa sasa kutokana na jitihada ambazo bodi hii imeendelea kuzifanya katika usimamizi wa watendaji hawa, tumeona tofauti kubwa. Hivi karibuni tumefanya mazungumzo na mabenki na kuwaelewesha kuhusu umuhimu wa kuwapa utaratibu wa usimamizi hawa wenzetu ambao wanafanya umeneja dhamana. Huko nyuma walikuwa wakijifanyia bila kuwa na usimamizi ambao ni thabiti. Lakini wahakikishie kwamba sasa mabenki yanakuwa na uhakika fedha zinapokopeshwa zinakwenda kufanya kazi ambayo imelengwa, na hatimaye tunakuwa na uhakika kwamba wakulima wamelipwa, lakini na mazao yetu yamewekwa katika utaratibu mzuri, hata yanapokwenda nchi za nje basi yanakuwa ni ya viwango vya kimataifa.